Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa ambayo hii huenda ikawa ni ngumu na kuisikia kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kwa mashabiki wote wale wanaolipenda soka la Kitanzania ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama, bila kumsahau mchezaji mwingine aliyekuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Ifahamike tuliweza kushuhudia katika siku za karibuni kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa Vodacom Premier League. Lakini katika safari hiyo kumbe ilikuwa ni safari ya mwisho ya Clatous Chama the Triple C, mwamba wa Lusaka kusafiri na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo baada ya kufika Morocco Chama aliweza kutambulishwa na kikosi cha RS Berkane kama mchezaji mpya wa kikosi hiko, ambapo Clatous Chama kama inavyoonekana katika video yetu basi ameweza kupata wasaa wa kupiga picha na mchezaji Tuisila Kisinda. Hii tunaweza kuita kwamba mafundi yao wawili, mmoja kutokea Zambia, mwingine kutokea Kongo, wameweza kuunganishwa katika klabu ya RS Berkane ya Morocco inayofundishwa na Florent Ibenge. Kwa upande mwingine, hili ni pigo zito sana kwa sababu ukiangalia hawa ni classic player, yani wachezaji wakubwa sana ambao wameweza kuinyanyua ligi yetu. Tumeona Simba iliweza kufanya poa sana ikiwa ikiongozwa na mchezaji Clatous Chama, lakini kwa upande mwingine kuondoka kwa Chama ni pengo kubwa kwa sababu mpaka sasa Simba wanatafuta mbadala wa Clatous Chama, na Simba wameweza kuchukua maamuzi ya kumuuza mchezaji huyu kwa sababu ukiangalia mkataba wake aliyobakisha Simba ni mkataba wa mwaka mmoja. Na kwa upande mwingine, iwapo Simba wangegoma kuzichukua hizi fedha sasa hivi, huenda mbeleni huko Chama angegoma kupatiwa mkataba Simba na angeondoka bure na Simba ingepata hasara, kwa maana kwamba Simba wameona watumie nafasi hii kumuuza mchezaji huyu wapate fedha, huenda fedha hizo zikawasaidia kuleta mchezaji mwingine mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ndio hivyo, mchezaji Clatous Chama amejiunga na RS Berkane na sio FAR Rabat ya Morocco, kwa sababu kwa upande mwingine FAR Rabat walishindwa kukubaliana na fedha ambazo Simba walikuwa wakizitaka, na dau lake linakadiriwa mchezaji huyu ameuzwa bilioni 1.9 za Kitanzania na ameahidiwa mshahara mkubwa katika klabu ya FAR Rabat, katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Na kwa upande wa Tuisila Kisinda tunaona ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kuondoka na tayari amepewa jezi namba 30 katika kikosi cha RS Berkane. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Yanga tayari wameshamshusha Ducapel Jesus Moloko kutokea katika nchi ya Kongo kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda. Lakini kwa Simba taarifa zao bado hazijawa rasmi ni mchezaji gani ambaye atarisi nafasi ya Clatous Chama. Lakini mpaka sasa kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, kuna Larry Kamucha Chabwali, hao wote wanaweza kuimudu namba aliyokuwa akiicheza mchezaji Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande mwingine Simba pia huenda wakampoteza mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye dau lake linakadiriwa kuwa ni bilioni 5, zaidi ya bilioni 5 zimeweza kumuondoa Simba na kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Hili litakuwa ni pigo kwa Simba kupoteza classic player wao wawili, yaani mchezaji Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama kwa wakati mmoja. Ukiangalia wachezaji katika msimu uliomalizika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club waliweza kuhusika na mabao 40, yani zaidi ya mabao 40 yalitoka mguuni mwa Chama na Luis Jose Miquissone, kwa maana kwamba tunamaanisha wameweza kuchangia kutoa asisti na kufunga katika msimu mmoja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanahitaji kabisa kupata mchezaji ambaye atakuwa ni bora, mchezaji ambaye watakuwa ni top class player kama walivyo Chama na Miquissone. Na kwa upande wa Yanga nao wanahitaji kupata mchezaji fundi kama alivyokuwa Tuisila Kisinda ili waweze kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na tayari Chama ameanza mazoezi na kikosi chake cha RS Berkane cha nchini Morocco. Jamani, wa Morocco wanamaliza wachezaji wetu wa Kitanzania. Za chini ya kapeti zinasema Larry Kamucha Chabwalia na mchezaji Mukoko Tonombe wanawindwa na moja ya klabu kubwa kule nchini Morocco. Kwa hiyo tusubirie tuone nini kitakachokwenda kutokea na Simba watatambulisha wachezaji gani ndani ya kikosi chao. Hebu dondosha maoni yako, mchango wa Chama ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara unaozungumzia vipi na unamtakia nini katika maisha yake hayo mapya ya klabu ya RS Berkane? Bila kusahau Tuisila Kisinda, mpe neno moja. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.